Mambo vipi? Ni siku ya Jumanne tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 2023. Hii leo michuano ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, yani UEFA Champions League, inaingia raundi ya tatu. Inamaanisha kwamba tunafikisha nusu hii leo, na ni awamu muhimu hasa kwa timu ambazo zina nia ya kufuzu raundi ya 16 bora ama awamu ya muondoano itakayochezwa mwezi Februari mwaka 2024. Kufikia sasa ni timu nne pekee ambazo zimefanikiwa kuandikisha matokeo 100%, yani kushinda mechi zote mbili za makundi. Kundi A tuna Bavarians, washindi mara sita wa UEFA Champions League, Bayern Munich kutoka Ujerumani. Kisha kundi cha tuna washindi mara 14 wa ligi mabingwa barani Ulaya, si wengine bali ni vigogo kutoka Uhispania, Real Madrid. Alafu katika kundi G tuna washikilizi wa taji Manchester City, pia wameshinda mechi zote mbili za makundi. Alafu mwisho kabisa ni mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania, wameshinda taji la UEFA Champions League mara tano, Barcelona, vigogo kutoka taifa la Uhispania, La Liga. Kwa haraka haraka tutupie jicho mechi za leo usiku. Kuna mechi nane ambazo zitachezwa katika nyuga tofauti barani Ulaya. Tuanze na kundi A ambapo mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uturuki Galatasaray wataialika Bayern Munich. Ndiyo mechi pekee ambayo itachezwa saa 2 kasorobo usiku saa za Afrika ya Mashariki. Ni mechi ambayo natarajia Bayern Munich waandikisha ushindi wao watatu na wajongee karibu na awamu ya muondoano. Vilevile saa 4 usiku katika kundi A itakuwa ni mechi itakayochezwa Old Trafford, Manchester United dhidi ya FC Copenhagen kutoka taifa la Denmark. United hawajashinda mechi yote, acha kushinda, hawana hata alama moja. Kwa hiyo wanahitaji ushindi kwa udi na uvumba katika mechi hii, angalau kuweka hai matumaini ya kufuzu awamu ya muondoano. Naona United itapata ushindi katika mechi hii, ushindi wa kwanza katika michuano makundi ya UEFA Champions League. Bayern Munich inaongoza kundi A ikiwa na alama sita, inafuatwa na Galatasaray katika nafasi ya pili wakiwa na alama nne baada ya kushinda mechi moja na kupata sare katika mechi moja. Alafu FC Copenhagen imepata sare mechi moja, ina alama moja katika nafasi ya tatu, huku Red Devils wakishikilia mkia katika kundi hilo. Katika michuano ya kundi ba, Lens ya Ufaransa hasa baada ya kuandikisha ushindi muhimu katika raundi iliyopita dhidi ya Arsenal wakiwa nyumbani, watacheza nyumbani tena leo usiku saa 4 wakialika PSV Eindhoven kutoka taifa la Uholanzi. Lens ni timu ambayo imeonyesha ukakamavu hasa ikiwa nyumbani. Natarajia kwamba watajikakamua hii leo, watajitahidi angalau kupata ushindi, lakini haitakuwa mechi rahisi. Naona timu zote mbili zikifunga bao angalau bao katika mechi hiyo. Katika mechi nyingine ya kundi ba vilevile, mabingwa wa ligi ya Europa msimu uliopita Sevilla wataialika Arsenal katika uwanja wa Ramon Sanchez Pizjuan. Itakuwa saa 4 usiku saa za Afrika ya Mashariki. Arsenal hasa baada ya kupoteza mechi iliyopita, mechi hii lazima wajitume wakitaka ushindi angalau kufuzu ama kuweka hai matumaini ya kufuzu awamu ya muondoano mwezi Februari mwakani. Haitakuwa mechi rahisi. Sevilla wako nyumbani na wamejitahidi sana kuandikisha matokeo mazuri katika michuano ya bara Ulaya. Timu zote mbili natarajia kuwa zitafunga. Ushindi unaweza enda upande wowote, lakini kwangu naona inakaa sare hii mechi. Jedwali la kundi ba katika UEFA Champions League msimu huu linakaa vipi baada ya raundi mbili? Lens ya Ufaransa inaongoza, imeshinda mechi moja dhidi ya Arsenal na kuambulia sare, kwa hiyo na alama nne. Wanabunduki wanashikilia nafasi ya pili, walishinda mechi moja ya kwanza dhidi ya PSV nyumbani, lakini wakapoteza mechi ya pili, alama tatu. Alafu Sevilla inashikilia nafasi ya tatu, alama mbili, imeambulia sare mechi mbili, huku PSV ikishikilia nafasi ya nne, ina alama moja peke yake. Tukiingia katika kundi cha Union Berlin ya Ujerumani itawaalika mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Italia almaarufu Serie A Napoli. Msimu uliopita walikuwa moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo pia itachezwa saa 4 usiku saa za Afrika ya Mashariki. Natarajia Napoli kuandikisha ushindi ugenini, ingawa haitakuwa rahisi kwao. Alafu kwengineko ni kwamba Braga ya Ureno itakuwa nyumbani dhidi ya mabingwa mara 14 Real Madrid. Natarajia Real Madrid hasa baada ya kuzuiwa sare katika La Liga weekend iliyopita dhidi ya Sevilla, natarajia watapata ushindi baada ya kujizoazoa katika mechi hii. Los Blancos inaongoza kundi cha ikiwa na alama sita baada ya kushinda mechi zote mbili za kwanza. Nafasi ya pili ni Napoli wana alama tatu sawia na Braga katika nafasi ya tatu alama tatu, huku Union Berlin wakiwa hawajazoa alama hata moja, wanashikilia mkia kwenye kundi cha. Na mwisho kabisa tuangalie michuano ya kundi da hii leo usiku.
Hapo awali nilikosea, si mechi moja itachezwa saa 2 kasorobo saa za Afrika Mashariki, bali ni mechi mbili. Mechi nyingine ni ya kundi D itazikutanisha vigogo wa Italia Inter wataialika Red Bull Salzburg kutoka taifa la Austria. Itakuwa ni saa 2 kasorobo usiku saa za Afrika Mashariki. Alafu mechi nyingine Benfica vigogo wa Ureno wataialika timu ya Real Sociedad kutoka taifa la Uhispania. Itakuwa ni saa 4 usiku saa za Afrika Mashariki. Katika mechi ya kwanza natarajia Inter ipate ushindi kwenye mechi hiyo. Real Sociedad wamekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu, natarajia pia wao wataisumbua sana timu ya Benfica, lakini Benfica wako nyumbani, inaweza enda upande wote, hii pia ni ngumu. Katika msimamo wa jedwali la kundi D baada ya raundi mbili ya michuano ya makundi ni kwamba klabu ya Real Sociedad kutoka Hispania inaongoza ikiwa na alama 4 sawia na Inter pia ina alama 4, lakini katika nafasi ya pili. Red Bull Salzburg kutoka Austria nafasi ya tatu ina alama 3, alafu Benfica ya Ureno inashikilia mkia, haijashinda wala haijazoa alama hata moja baada ya mechi mbili. Na hatimaye katika ligi ya mabingwa bara Asia, nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars Michael Ogada Olunga atapambana na Cristiano Ronaldo saa 3 usiku saa za Afrika Mashariki, pale ambapo klabu yake Al Duhail itachuana na Al Nassr. Ni mechi ya makundi. Kumbuka Al Duhail wanahitaji ushindi katika mechi hii kwa udi na uvumba, na Olunga amezungumza sana, ingawa Ronaldo ni kielelezo kwake katika ulimwengu wa soka. Hii leo atajituma jino na ukucha kuhakikisha kwamba anaipatia timu yake ushindi. Kila laheri kwa kapteni wa Harambee Stars. Mwisho wa makala leo.